Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Hapa Sheikh Mwakidudu, kuna masala ambayo tukiwa bado tuko hapa Kongo baharini, bado kuna maneno ambayo yanaleta shida, kwa sababu kadri dunia na pale mahali imefikia ni kwamba kuna maneno yanachipuka ambayo yameleta sitofahamu. Kuna baadhi ya vijana waume na wanawake wanakubaliana kwenda kuoana kwa ofisi za serikali, bimaana ni kwamba hii ni ndoa ya ndani ya serikali.
Serikali.
Huyu ni Muislamu mwanamke, alafu mwanamume si Muislamu. Je, ndoa kama hizi shekhe, katika sheria ya dini hasa katika Uislamu, je, zinajuzu, zinaruhusu ama ndoa kama hizi hazipo? Hebu liweke bayana Sheikh Mwakidudu swala ili dunia nzima Waislamu wanufaike na hilo swala.
Hakuna ndoa hiyo, hakuna ndoa hiyo, kwa sababu ndoa msichana aozeshwa na baba yake, ndiye wali, the guardian.
Hakuna. Naam. Naam. Naam.
Hii ndoa hii guardian ni nani?
Tufanye babangu aende aseme kwamba mimi nimeridhia kwamba, lakini hapa kwa DC ama ofisi yoyote ya serikali, lakini aende aseme kwamba mimi nimekubali, lakini huyu bwana si Muislamu na huyu binti ni Muislamu.
Mimi nimekubali. Hakuna ndoa hiyo, kwa sababu ni masala ya kisheria na kila dini na sheria zao.
Naam. Naam. Kweli.
Sisi tuna sheria zetu Waislamu.
Naam.
Tumeruhusiwa sisi wanaume kuwaoa ahlul kitab.
Naam. Naam.
Alyawma uhilla yasalunaka madha uhilla lahum, wanauliza kitu gani wamehalalishiwa hawa Waislamu.
Naam. Naam.
Qul, sema ya Muhammad, uhilla lakum at-tayyibat, imehalalishwa vizuri.
Naam. Naam.
Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillu lakum, na vyakula vya ahli alkitab, Mayahudi na Manaswara, hillu lakum, wakichinja unaweza kula.
Naam. Yaani wakichinja unaweza kula lakini ahlul kitabu.
Kuchinja kwa njia ya Kiislamu, kukata koo, sio kunyonga, wakichinja katika sheria ya Kiislamu.
Mm. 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 Mm.
Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillu lakum wa ta'amukum hillu lahum, na chakula chenu nao pia wanaweza kula.
Mm. Naam.
Alafu ikaenda aya mpaka ikasema walmuhsanatu minal mu'minat, na wale wanawake waliojihifadhi katika waumini mnafaa kuwaoa.
Naam. Naam. Naam.
Walmuhsanatu min alladhina utul kitab, na wanawake ambao kwamba wamejihifadhi katika wale wanawake waliopewa kitabu, Yahudi na Manaswara waliojihifadhi.
Naam. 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 Naam.
Kuna sharti mbili hapa, awe ni mwanamke, awe ni katika ahli kitab, awe ni mwenye kujihifadhi.
Naam. Naam. Mwenye kujihifadhi. Mambo matatu hayo.
Sharti matatu yakitimia, basi unaweza ukawaoa.
Naam. Naam.
Kama si mwenye kujihifadhi, hana adabu, hayuko tayari kukusikiliza wewe, huwezi kumuoa.
Wala si ahlul kitabu huwezi kumwoa.
Sasa mume ameruhusiwa kuoa, kuna hikma zake ambapo kwamba sio wakati wake hapa, lakini mke wa Kiislamu hawezi kuolewa na asiyekuwa Muislamu.
Naam. Naam. Mtu hiyo tu period hapo.
Hiyo tu, period. Kwa hivyo hata na uone kwamba huyu mwanamke ni mwizi, huyu msichana, itakuwa ndoa hii pia hatomwambia babake moja kwa moja.
Kwa hivyo hawa ahlul kitabu kiwazo. Naam. Naam. Moja kwa moja. Kwa sababu si ni mbatuli moja kwa moja.
Ni ukora, ni vijana ambao kwamba wako university, wamesoma, wametamaniana, wametongozana, wanadanganyana, wameona kwamba huyu utamu umemkolea na huyu umemkolea, sasa twende tukaoane.
Wanadanganyana.
Kudanganyana kwamba watie ndoa isiyokuwepo, ailete kwamba tumeoana.
Udanganyana. Naam.
Ukimuuliza kwamba tumeozeshwa na serikali,
Ama kwambie huyu ni ahlul kitabu, huyo mume.
mume na yeye ni msichana na anajua msichana amekatazwa kuolewa na kitabu, ni msichana mkora.
Atakuwa ni ahlul kitabu yule.
Tunasema ni wasichana ambao kwamba wanajiramba.
Mm.
Kujiramba maana ni mkware, yani hana maadili.
Mm.
Kwa hivyo ameitiatia mambo akasema mimi nimeolewa. Haya, kama kunao wanaoyafanya ni mambo ambayo kwamba yamekatazwa kisheria. Wewe ni Muislamu, wewe pambana na Uislamu wako. Na wanaume wapo, kwa nini wewe ni wengi tu, umekataliwa nani?
Naam. Wengi tu Waislamu. Mm. Na sisi waume pia wako wanawake wa Kiislamu nitakustiriwa.
Wengi tu, wengi tu, mpaka tulete fatwa hizi ni kwamba tumeulizwa, lakini wale kuna wanawake wao na hao wanawake wao.
Mm. Na ukisema ahlul kitabu shekhe, hebu ina maana gani? Hebu weka wazi ahlul kitabu hao wakina nani?
Alkitab, watu wa kitabu, Mayahudi na Manaswara, Mayahudi na Wakristo.
Watu wa kitabu.
Kwa nini waitwa ahlul kitab? Kwa sababu waliteremshiwa kitabu cha Taurati Musa, nao ni ahadi wale Mayahudi, alafu na kitabu cha Injil ni Mtume Isa alayhi salam.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wale wana asili ya kitabu, ndio sababu wakaitwa ahlul kitab.
Naam. Wale wenye asli.
Wale wenye, yani wana asili ya kwamba dini yao imeteremshiwa kitabu.
Naam.
Mayahudi kitabu chao cha Musa Taurati, Manaswara kitabu chao cha Isa Injil.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaungana mahala kwamba wana kitabu na sisi tuna kitabu, na zile sheria za Injil na Taurat hazijatofautiana na za Qur'an.
Naam. Naam. Naam.
Sifa za Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimejaa katika Taurati.
Naam. Naam.
Alladhina atainahumul kitaba yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wale tuliowapa kitabu wanamjua Muhammad kama wanavyojua watoto wao.
Naam. Ni nyingi tu. Naam.
Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, lakini baadhi yao wanaficha ile haki. Kwa hivyo Muhammad alielezewa kwenye Taurati kwamba atakuja Muhammad yuko hivi na hivi, akaelezewa kwenye Injili yuko hivi na hivi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo havina tofauti isipokuwa wale ambao kwamba wamevibadilisha na wakavifuta zile sehemu zinazotakana.
Naam.
Aya za kupiga mawe mzinifu Ambaye kwamba ameoa, zimo katika Injili, zimo.
Naam. Sio katika Taurati, sio katika Injili.
Kwa hivyo zime
Yani Sheikh unamaanisha kwamba yani vile vitabu vimetoa mikono, ndio maana hivi sasa hakuna ahlul kitab kwa sababu hiyo.
Kwa sababu ahlul kitabu wapo bado mpaka sasa ni ahlul kitabu.
Ndio. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu zama za Muhammad vile vitabu vilikuwa vimetiwa mikono tayari.
Naam. Naam.
Muhammad alikuja, Isa amepita miaka 600.
Naam.
Kwa hivyo kama kuna watu walifanya ukora, wapo washafanya ukora, lakini Muhammad akahalalishiwa chakula chao pamoja na wake zao, kwa sababu wamebaki na asili ya dini.
Naam. Naam. Asili ya dini.
Ilikuwa vishatiwa mikono tayari.
Naam. Kwa hivyo huyu sasa hawezi kusema kwamba huyu ahlul kitabu sasa kwamba
Mpaka sasa ni alkitabu. Kwa nini anatoka sio ahlulkitabu hivi sasa?
kwa hivyo naam. Kwa hivyo inamaanisha mbona sasa nakubali sasa muoe. Je, hii ni vipi? Huyu amekubali kwamba huyu binti aolewe na huyu bwana ambaye sasa si Muislamu. Alafu aseme kwamba huyu ni ahlul kitabu ndio maana amekubali mimi anioe.
Msichana haruhusiwi kuolewa na ahlulkitabu
Mume ndiye anaoa.
mume ndiye anaoa.
Yaani mume Muislamu.
Mume Muislamu anaweza kuoa ahlulkitab, lakini mke Muislamu hawezi kuolewa na ahlulkitab.
Okay.
Kuna siri nyingi hapa ambapo kwamba si wakati wake, wanachuoni wameelezea.
Wajua ile swala kwa sababu gani? Wajua shekhe, najua watu wengi wataliangalia na ni vizuri wekwe bayana kwamba kwa hivyo unasema kwamba mwanamke hauruhusiwi kuolewa na ahlul kitabu, lakini mwanamume anaoa.
Haruhusiwi, anaoa
Lakini sasa umesema pale nyuma kwamba anajihifadhi ni ahlul kitabu kweli na au anajihifadhi, unaona?
awe anajihifadhi ni katika unajua kuna watu wa kitabu ambao kwamba wanafuata ile dini ile ile ilivyotakikana, ile ile ya asili.
Oh. Kwa hivyo unasema ile ya asili wala sio hii.
Walipatikana. Shekhe, nielewe vizuri, hii waliokuwa sasa ni ahlul kitab, lakini hawajaamua tu kufuata ile ilivyotakikana.
Naam. Naam. Oh, yani zile sheria.
Mavazi ya kujistiri yamo yametajwa kwenye vitabu vyao, kusujudu kupo,
Kweli? Kweli. Lakini je, wanafanya?
kutokula nguruwe kupo, kutokunywa pombe kupo.
Tembo.
Sasa huyo kama anafata hivyo ni ahlul kitab na unafaa kumuoa, kuamiliana naye.
Oh. Lakini wote hawafanyi karibu yote.
Kwa hivyo hakuna ahlul kitab ambaye kwamba atakuja atuambie ima ni Naswara au Myahudi atuambie kwamba pombe ni halali, nimepata hiyo kwenye kitabu changu, hakuna.
Hakuna.
Au zina ni halali, yanatoka kwenye kitabu chetu, hakuna.
Naam. Kuna hili swala la wanawake ama wasichana ambao wameolewa na Waislamu kama Muislamu wa kwanza, Muislamu wa pili na watatu, lakini kule kote ameachwa kwa sababu ambazo za ndani ya nyumba. Lakini baada ya kwamba ameachwa sasa, msichana kama ama wasichana kama hawa anaangukia kwenye mikono ya mtu ambaye si Muislamu na anamfanyia vizuri, anampenda, anamwangalia.
Na namfanya vizuri.
Je, katika hali hii shekhe, inajuzu katika ndoa hii kwamba ifanyike na iwe ni halali?
Kwanza nina nasaha kwa huyo binti kama ilivyopita, haifai.
Naam. Naam.
Na wewe kama binti, nasaha ni kwamba ikiwa jambo umeambiwa upande wako lisifanyike kidini, kwa nini utalilazimisha kwamba unalifanya wakati?
Naam. Naam. Haiwezekani shekhe, haiwezekani.
Haiwezekani. Je, hapo hapo inaruhusiwa? Umeenda ughaibuni na umepata matatizo kwamba una matamanio mengi, mke yuko nyumbani, sasa mimi nikidisha hawa zangu wapi?
Naam. Naam.
Inaruhusiwa kufanya zina kwa sababu sasa ni kama hapo hapo huruhusiwi kuolewa na asiyekuwa Muislamu.
Hairuhusiwi.
Na wewe udhuru wako unaozungumza ni udhuru ambao kwamba ni udhuru tu wa kupaka, lakini huyo huyo unayesema amekutenda vizuri na si Muislamu akuoe, alafu je, kukiharibika napo utaenda kuolewa na nani?
Naam. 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 Moja kwa manake ndoa ina juu na chini.
Najua na chini. Kwa hivyo hawa Waislamu wapo ambao kwamba watakuja, watakuposa, watakuoa na utakuwa una ujira mbili, wewe umejizuilia na umefanya la sawa. Lakini useme naolewa na asiyekuwa Muislamu kwa sababu Waislamu hawataki kunioa, itakuwa mfanya makosa mara mbili wewe. Una subra alafu umeolewa sipo, na ndio inajuna chini. Sasa na yeye akikutelekeza uolewe na nani? Kwa hivyo ni masala yataka ufikirie kabla hujafanya.
Kwa hivyo hiyo haifai kwa huyu msichana kuolewa.
Haifai wala haina ruhusa kama tulivyo
Kwa hivyo naona wana kama hawa pia labda ningeongeza Sheikh Mwakidudu, kama watakuwa na matatizo kama hayo, afadhali waje kwetu ofisini watuone, tuwapate nasaha na nafikiri watatuelewa vizuri.
wanasihi
Na mabwana wako ambao wanatafuta mabibi, kwa hivyo waseme kwamba labda amefika mwisho, wako wazuri na wanakuja maofisini na wanasema tunataka wake tuoe.
wapo sio mwisho.
Kwa hivyo apite ofisini, naona akipita ofisini atapata nasaha, kutulia, awe na subra.
Nasaha ni kitu muhimu, na ile roho kutulia, maanake nasaha yatuliza roho, tuliza roho.
Kwa hivyo haya masala, kwa hivyo hii ndoa iko, kwa hivyo naona kwamba hii inatosha kwa sasa hivi, kwa sababu ni comments sasa hivi. Kama mnazo mlete comments zenu, na kama ni fikra zingine mtujazizie, na sisi tuko tayari kwa haya machache, na tunafika tamati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.